Wa Tunduma Veteran niwapongeze sana sana kwa kufikia kwanza hatua hii. Vile vile niwaombee kwa Mwenyezi Mungu nyinyi ambao mnasafiri muende salama na mrudi salama.
Amina. Amina.
Niwaombe huko muendako mtuwakilishe vizuri, mtupe sifa, mtuwakilishe vizuri sana. Baada ya kusema hayo, niseme tu mimi nawatakia kila laheri, safari njema, muende salama, mrudi salama. Katibu, kwa sisi ambao pengine tumekosa nafasi ya kwenda kushiriki kwa pamoja, naye atamke neno moja. Karibu.
Familia
Moja.
Jamani, kwa wale wageni wa Tunduma Veteran, kauli mbiu yetu ni familia moja. Tukisema familia unasema moja. Familia Sije kafika sehemu ikaonekana tuna wageni wengi hawajui hata nini tunafanya.
moja.
Mimi ni kama mwenyekiti, kwa sababu lile tulikuwa tunataka tulifanye limefikia muda. Hata kama ruhusa imetoka na kupata watu wao, lakini makamu mwenyekiti wetu bado tuko naye na inawezekana tukawa naye siku ya Jumamosi. Uwezekano huo upo pia. Niseme tu, wewe ambaye unataka kuijua familia moja na huko humu ndani utaijua, lakini usije ukatoka hapa ukaenda kuitangaza familia moja. Kiswahili changu kinaeleweka? Nimeeleweka jana? Sana
umeeleweka sasa. Umeeleweka.
Kwa hiyo twende kama familia moja. Tusiende kwamba huyu sio wa familia, huyu ni wa familia. Naomba wote tuondoke hapa kama familia moja. Kabla hatujaondoka, namuomba Mwalimu Zaka asimame na tusali tuondoke.
Liinuliwe litukuzwe jina lako mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Wewe ni Mungu mkuu.
Tunawatakia safari njema. Na mambo yote tunaamini kabisa atakuwa mazuri tunakokwenda. Basi naamini kabisa mshafika na ushindi mnao.
Pale pazuri anatokea hapa.
Wewe dogo njoo hapa. Chifu. Chifu. Nishikie hapa na mimi nimulikwe kule.
Ikali.
Asante Mungu kwa kutufikisha salama.
Kisha kapteni mkuu Tunduma Veteran. Tumepata changamoto nyingi barabarani kulingana na hali yenyewe ya asubuhi. Safari imekuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama. Hili ni jambo la heri na tumepokewa na wenzetu kama hali inavyoonyesha.
Unazungumziaje mapokezi ambayo mmepokewa?
Kiukweli kuna changamoto nimeiona mpya ya kuwa na gari ya security mbele ambayo ni gari ya kuashiria kuna kitu kinaendelea nyuma. Hii ni changamoto nzuri ambayo pia na sisi tutaikopi tuwe tunaenda kuifanya.
Tukirudi nyuma kidogo, umesema kuhusiana juu ya ajali iliyotokea, labda unaweza kutuelezea ajali ilikuwaje?
Nadhani ni kutokana na kutembea usiku. Kulingana na muda wa ratiba imetubidi tutembee usiku. Sasa katika mazingira ya usiku wenzetu wamepata ajali kupitia ng'ombe ambaye alikuja ghafla na wakamgonga, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, wale watu wako salama, isipokuwa gari tu imeharibika, lakini kuwahi ni bora, gari inapatikana.
Baada ya hili nini kinachofuata?
Hapa wenzetu waishatupokea, sasa tunataka tuende kuangalia sehemu ya mapumziko ni wapi tuweze kupumzika kwa ajili ya kujiandaa na mtanange wa kesho kama bonanza linavyosema.
Kesho mnaanza saa ngapi?
Sisi tutakuwa na mechi ya kwanza, mechi yetu ya kwanza tutacheza saa 5 na watu wa Veteran, na tunataka tukapumzike kwa sasa hivi ili hawa watu tuje tuwape dozi kesho tukiwa tuko salama kabisa.
Kwa hiyo kesho nimejipanga kuwapa dozi.
Tumejipanga vizuri, tuko vizuri na tutaonyesha vitu vizuri.
Kabisa ni kapteni wa Tunduma Veteran. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, safari ni ndefu kutoka tulikotoka mpaka tumefika. Tunashukuru baadhi ya machache yametokea sio mazuri, lakini mpaka sasa hivi tuko vizuri kwa ajili ya mechi ambazo ziko mbele yetu.
Twa Zakaria Siame, ni kocha mkuu wa timu ya Tunduma Veteran kutoka wilaya ya Momba.
Kocha, tumeona safari kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka sasa tumeweza kufika eneo la Arusha kwa ajili ya mechi ya kesho. Sasa sijui unaelezeaje mechi ya kesho, kwanza mmejipangaje na hii mechi ya kesho?
Kiukweli ni kwamba mechi ya kesho tumejipanga vizuri na ndio maana tumeweza kuwahi kufika mapema ili kusudi tufanye maandalizi mazuri, lakini tu nipende kuhakikishia tu kwamba mechi ya kesho itakuwa ni mechi nzuri na mechi yenye upinzani, lakini sisi tumekuja kushinda. Kwanza wapenzi wa timu pamoja na wakereketwa wote na mashabiki wote kwa ujumla, timu yetu sisi mara nyingi ni timu ya matokeo. Kwa hiyo nafikiri wategemee matokeo mazuri, wategemee ushindi.
Labda unaweza kutuambia kwa hali ya hewa ambayo iko Arusha na nyie mmetoka huko Mbeya, unaweza kuelezeaje haitaathiri wachezaji wako?
Hali ya hewa ya Arusha ni rafiki kabisa na hali ya hewa tunakotoka. Na isitoshe sisi Arusha sio wageni. Tumeshawahi kuja hapa na tukaonyesha vitu ambavyo yani ni vitu vikali sana. Wao wenyewe wanalitambua hilo. Hivyo napenda tu kuwatahadharisha hata wachezaji zetu kitambi noma. Wakae vizuri, tukikutana nao lazima tuwaachie maumivu.
Fredi Mkisi.
Katika timu mimi ni makamu katibu. Kwa kweli safari tunaielezea vizuri na tumeenjoy ukizingatia tulitoka mapema kutoka Tunduma kuanzia saa 11 ile ya jioni. Kwa hiyo tumekwenda vizuri, tumeenjoy. Tulipofika Dodoma asubuhi, tumeweza kutembea sehemu zile zingine za vivutio vivutio. Vile vile tumepata hata fursa kidogo ya kutembelea mbuga za wanyama tulipofika Arusha. Tumeenjoy kwa jumla kwa timu kwa namna hiyo, na tangia tumefika hapa tumepokelewa na wenyeji wetu, kwa kweli tumepokelewa vizuri mpaka hivi sasa ndo tunasubiria mpambano kwanza kesho.
Na vipi misukosuko ya njiani unaweza ukaelezeaje?
Misukosuko ya njiani kwa basi ambao lilikuwa limechukua wachezaji, yani kwa maana ya timu, imekwenda vizuri kwa kweli, hakuna hatari yoyote ambayo tumeiona wala msukosuko, ila tu isipokuwa wenzetu waliokuwa wametumia gari dogo Volkswagen walipata tatizo kidogo kwenye down zile za Mtera, waligonga ng'ombe kwenye mida ya saa 9, lakini hata hivyo dereva alikuwa yuko makini, aliweza kucheza na gari ikaweza kudondoka chini na gari imeumia kidogo upande, tumewaacha Dodoma.
Kocha amesema eti hapa ushindi ni lazima. Je, mkifungwa itakuwaje sasa? Alafu mmejikuja hivi alafu mnafungwa mtaondokaje huko?
Okay, kila mmoja anapokuwa anaingia na uwanjani anaingia
Halo.
na target na hali ya kushinda.
Halo.
Kwa hiyo hata unayepambana naye na yeye vile vile anataka kushinda.
Halo. Halo.
Kwa hiyo sasa ushindani lazima kwanza ujiamini wewe mwenyewe unayekushaenda kushindana, alafu yule mwingine unampa asilimia ndogo. Kwa hiyo kushinda kweli ni lazima tushinde.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.